Zaidi ya walimu 1200 katika kaunti ya Murang'a wataathirika na mpango wa serikali wa kupunguza posho za hali ngumu kwa walimu wanaofanya kazi katika maeneo kame na yanayopitia hali ngumu. Chama cha walimu wanaofanya kazi katika maeneo kame na hali ngumu KETHAWA kupitia katibu wake Ndung'u Wangenye kimekosoa hatua hiyo kikieleza kuwa ni kinyume cha katiba na ya ubaguzi, kikisema kuwa serikali inapuuza mikwamo wanayokumbana nayo walimu.
Akizungumza wakati wa baraza la walimu katika kaunti ya Murang'a, katibu wa chama cha walimu wanaofanya kazi katika maeneo kame na hali ngumu, Ndung'u Wangenye, ameupinga uamuzi wa kuondoa posho la hali ngumu kwa walimu 1200 kutoka Murang'a.
Thank the court for granting us those interim orders. We know the matter is still proceeding because that was interim orders that were issued on the application. The main petition is still going on. We shall be going back to court to argue our main petition, and we are sure we shall be able to square the government hands down, because the government, we cannot allow that one to take place. And what I want to tell the teachers is that you maintain your calm. We are fighting for you in court. We are sure the court will give us just, the court will listen to us, because the issues we have presented are serious issues. And what we cannot allow, and we shall fight to the end, is somebody trying to take away the little coin that the teachers receive. Because even you look at the allowance they receive as hardship, it's actually ranges between from 6,600. That is peanut money, and the government can get money from elsewhere. It doesn't have to take away hardship allowance in order to boost the budget that they are trying to finance. We know they wanted to save around 6 billion out of it, and what we are even praying is that hardship allowance should even be increased.
Walimu wamelaani ukosefu wa ushirikiano wa umma, wakisema kuwa pendekezo la kufuta zaidi ya maeneo 50 ya hali ngumu nchini ili kuokoa bilioni 6 linapaswa badala yake kulenga mapambano dhidi ya ufisadi.
Wale watu ambao wataathirika sio walimu peke yake, pia wale civil servants wengine ambao kwenye gazeti tuliona kwamba pia marupurupu yao yatapunguzwa na hata kuondolewa, wajiunge na sisi. Na pia chama hichi cha KETHAWA ambao kinaongozwa na wakili Ndung'u hapa, wakuje tuungane pamoja. Itakuwa ni aibu kubwa jamani, ya kwamba serikali inataka kusave pesa kwa kuondoa hizi shilingi kidogo chache ambazo mwalimu anapata kwa payslip yake. Walimu power. Kwa hivyo tunawaomba tuje pamoja ili tukapate kusonga mbele na tuambie serikali ya kwamba mwalimu ana
Hardship allowance enables them to perform optimally. It doesn't mean that it is like undue benefit. Let the teachers function well, because the dryness that in those areas hinders them from performing well. So it should also go an extra mile of classifying those areas with extreme coldness.
Kufuatia ombi lililowasilishwa na KETHAWA, Mahakama ya Kazi na Ajira kupitia Judge Helen Wasilwa imetoa amri ya kusitisha tume ya mishahara na marupurupu, tume ya walimu na mashirika mengine kutotekeleza ripoti ya mwaka 2019 ya kamati ya kiufundi wa wizara mbalimbali kuhusu uainishaji upya wa maeneo ya hali ngumu. Walimu wanadai ripoti hiyo inakiuka ibara ya 41, 43 na 47 za kikatiba na wanaishauri mahakama kuitangaza kuwa batili.
Solidarity forever, for KETHAWA makes us strong.
Hata hivyo, walimu wamesalia na matumaini kuwa haki itatendeka ili kuhakikisha malipo sawa na hali bora za kazi katika maeneo yenye changamoto kubwa zaidi nchini Kenya. Rael Makona, Runinga KU.